Dakika chache Mungu anaenda kuwafungua watu wachache.
A few minutes, God is going to deliver a few people.
Inua mikono yako. Baba, asante kwa sababu neno lako ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Daddy, thank you. Because your word is hammer that breaks stones into pieces.
Familia hii imeandikiwa na imetiwa muhuri.
This family is written and is sealed.
Kamata hao watu, lete hapa.
Arrest those people and bring them here.
Mabinti hawa wameandikiwa wakatiwa na muhuri.
This lady has been written and put a seal.
Vijana hawa wameandikiwa wakatiwa na mihuri.
These young men are written and the seal was the seal not to prosper.
Mihuri ya kutokufanikiwa, mihuri ya kutokuolewa, mihuri ya kutokupiga hatua, mihuri ya kutokuinuka, mihuri ya kutokupona, mihuri ya kutokuwa na uzao.
The seal not to get married. The seal not to move forward. The seal not to be raised up. The seal not to be healed. The seal not to have children.
Futika saa hii.
Be broken right now.
Mwingine aliota kwenye ulimwengu wa roho mtu anamchora,
Someone had a dream, someone drawing.
akawa anashangaa mbona ananiandika?
Why is a man driving me?
Haukujua ya kwamba umepewa namba kichawi.
You are given a number of witchcraft.
Wamekupa namba kwenye ulimwengu wa roho ili wakutese inavyotakiwa.
They give you a number of spiritual realm.
Die!
Kufa.
Die!
Kufa.
Ninaona mtu ametiwa namba kwenye mgongo juu ya kiuno.
At the back of the waist.
Ninafuta hiyo namba ya kichawi, hiyo namba ya kichawi.
Number of witchcraft.
Wakasema hutafanikiwa.
You won't prosper.
Wamelaani watoto wa mama yako.
They curse your children.
Mko watano kwenye familia, mmefungwa wote, msipige hatua kwa damu ya Yesu Kristo.
You are five in the family. You are tied, you can't move forward. But the blood of Jesus Christ.
Loose. Ninaona familia ya watu watano,
I see a family of five people.
alafu wote wamepigwa muhuri ya kichawi.
All of them have witchcraft seals at the back.
Wanasema hawa, hii familia hawatakaa wafanikiwe.
This family will never prosper.
Na mtu akiinuka anakufa ghafla.
If someone raised, they die.
Wachawi, wachawi, achia vyeti vyake, achia vyeti vyake, achia kibali chake, achia kipawa chake, achia ndoa yake, achia mahusiano yake.
Wizards, Jesus, release their certificate. Release certificate. Release their favor. Release their gifting. Release their marriage. Release their relationship.
Fire, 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 fire.
Moto. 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 Moto.
Ninaona watu wamepewa namba za kichawi,
People have given number witchcraft.
wanaambiwa watafanikiwa.
They cannot prosper.
Aisee, haiwezi ikawa namna hiyo na umekanyaga hapa.
It can't be that way if you are here.
Sikia neno la kinabii.
Here, prophetic word.
Neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, kwa damu ya Yesu aliye hai.
The word of God is hammer. Break rock in pieces. By the blood of Jesus.
Lush!
A tear.
Muhuri aliyopewa huyo dada, muhuri wa kutokuelewa, muhuri wa kichawi, muhuri wa kuua huduma, roho ya mikosi, die,
The seal upon that lady. The seal not be married. Witchcraft seal. They just kill the ministry. Kufa.
die,
Kufa.
die, die.
Kufa. Kufa.
Mashaka na moloriasia. Usishangae,
Don't be surprised.
Bwana aliniambia nashughulika na mihuri.
Lord said I should deal with the seals.
Watu hawa huwa wanahisi kufunguliwa baada ya miezi 6, matatizo yanarudi tena.
After some 6 months, problems come back.
Baada ya mwaka mmoja, ile hali inarudi tena.
After 1 year, situation come back.
Walikutia mihuri, naifuta hiyo mihuri.
They sealed upon you. I break the seal.
Die!
Kufa.
Die!
Kufa.
Die!
Kufa.
Die!
Kufa.
Walioandika ya kwamba hatazaa,
They say you will not have children.
ninafungua watoto mapacha watatu. Nafuta hiyo habari iliyoandikwa,
I delete that written report.
habari iliyoandikwa ya kwamba hatajenga.
The report that shall not build a house.
Kuna mtu unapoomba anasikia mkono, anasikia mkono wa kushoto ni mzito,
Some of the pray. You feel the hand. Someone feel the left hand is heavy.
ni kama mkono unauma.
It's like your hand is paying.
Waliandika hutafanikiwa.
The road can't prosper.
Natuma moto wa Roho Mtakatifu, nafungua huo mkono kwa damu ya Yesu.
I send fire for Holy Ghost. I deliver that hand by the blood of Jesus.
Pepo, pepo iliyekaa kwenye mkono, unaona huyo iliyokaa kwenye mkono, unaona huyo amekaa kwenye mkono.
Demon. Demon upon the hand. Yeah. Demon upon your hand. You demon in the hand.
Da!
Kufa.
Da!
Kufa.
Lush!
Achia
Hii ni alama walinena ya kwamba hatakuwa na msaada.
is the mark they spoke. And he will not have a helper.
Amenenewa hatakuwa na msaada.
It was spoken, he can't have a helper.
Amenenewa atakuwa dhaifu.
It's spoken, it will be weak.
Kama mkono wa kushoto ulivyo dhaifu, na yeye awe dhaifu.
And the left hand is weak, it will be weak.
Sikia neno la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli.
Hear the word of God.
Neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
The word of God is hammer, which break rock in pieces.
Ewe roho ya giza, out, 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 out.
You feel darkness. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Mwachie huyu mwanaume.
Release that woman.
Achia uchumi wake.
Release the economy.
Achia huyu mwanamke.
Release this woman.
Achia huyu mwanafunzi.
Release this student.
Unayezuia asisome.
You stop coming to school.
Majini ya kila namna.
Genies of every kind.
Majini ya bahari.
The genies in the marine.
Majini ya kila namna.
The genie of every kind.
Da!
Kufa.
Hichi sio kichaa. Roho za mizimu. Tangu lini aongei?
Aongei. Asante. Asante.
Baba,
Baba, Mama, Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi. Tangu leo nimekombolewa kabisa.
Amina, amina baba, asante.
unaendelea?
Salama.
Unajisikia? Haujaongea kwa muda gani? Miaka 17. Miaka 17 aongei.
Na shida ya kuongea.
17. Unajisikiaje sasa?
Salama kabisa.
Unajisikia vizuri?
Amen.
Yesu amefanyeje?
Amefanya miujiza yake.
Amesha kufungua.
Amen.
Shangilia Yesu. Hallelujah.
Anakunywa dawa.
Oh. Eh?
Kwa vidawa vya akili tunampa, akipata shida kidogo tunampa hivyo vidawa, anamsumbua.
Hajaongea miaka 17. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Umeniokoa.
Ameniokoa.
Tangu leo nakutumikia.
Tangu leo nitakutumikia.
Wewe ni wa kwangu.
Wewe ni wa kwangu.
In the name of our Lord Jesus Christ. Peleke nje, Yesu amemponya. Shida ni nini?
Na kidonda mguuni.
Unaamini Yesu anaweza kuponya?
Ninaamini.
Unaamini kabisa?
Ninaamini.
Watu wa kwenye tenti na wajia.
Asante.
Ewe pepo kansa, ondoka. Moto wa Mungu unapita kwenye huu mguu. Name of Jesus. Naachia moto kwenye huu mguu. Pepo donda. Pepo donda. Pepo donda. Piga kelele, ondoka. Kwa jina la Yesu aliye hai.